Leo ni siku nyingine tena ya tarehe 6 ya mwezi wa 4 2022. Karibu sana mtazamaji wetu kwenye kurasa za magazeti ili niweze kukusomea vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele kukaa kwenye kurasa za mbele za magazeti leo. Hii ni Mandai TV na mimi ni Billy Daima. Bila kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Ukurasa wake wa mbele limeandikwa Warioba acharuka, apinga madai ya katiba mpya baada ya 2025, atoa siri ya wizi wa kura, aivua nguo neki. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa pili wa gazeti hili la Raia Mwema. Ipo habari pia inasema waingiwa ubaridi ni mawaziri wa bunge na ma-RC na makada CCM waliombambikiza Kinana. Ukurasa ule wa 16 na wa 17 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Zipo hapa picha ya baadhi ya viongozi ambao habari hiyo ina wahusu ama wamebeba habari hiyo. Ipo habari pia inasema ni mauaji Ukraini. Habari hiyo inapatikana ukurasa ule wa 4. Bei ya petroli haijapata tokea, ukurasa wa 3. Habari hiyo imeandikwa kwa undani zaidi, bei ya petroli haijapata kutokea. Na nikiliacha gazeti hili la Raia Mwema nalisoma gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele limeandikwa rekodi mpya bei ya petroli kuanza kutumika nchini leo, wachumi wafunguka wakitaka hatua za haraka. Katika gazeti hili habari hiyo imeandikwa na utaisoma zaidi ukurasa ule wa pili. Ipo habari pia inasema sheria ya vyama vya siasa kurekebishwa. Habari hiyo imeandikwa ukurasa ule wa 4. Lakini katika habari za uchumi, serikali yaingilia kati mgogoro wa Jatu na wanachama, ukurasa wa 3 wa gazeti hili utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Upungufu vituo vya polisi washtua wadau, waziri aeleza mikakati. Habari hiyo nayo imeandikwa ukurasa ule wa 3. Lakini serikali ya mwaga kompyuta vyuoni, habari hiyo nayo pia imeandikwa kwenye gazeti hili. Wabunge wagomea ripoti ya Mto Mara, habari hiyo ukurasa wa 5 utaisoma kwa kina zaidi. Nikiliacha gazeti hili la Mwananchi nalisoma gazeti la Uhuru ukweli daima, lenyewe limeandikwa kasi ya Rais Samia kuipaisha Tanzania, ni habari ambayo inapatikana ukurasa ule wa pili. Lakini Dr. Mwinyi aukumbusha vijana uzalendo kufanya kazi kwa kujituma. CCM ipo tayari kukutana na vyama vya kisiasa, ni kauli ya kwake Kinana, habari ambayo inapatikana ukurasa ule wa pili wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Miaka 50 ya kifo cha hayati Karume na misingi imara wa uchumi Zanzibar, habari hiyo nayo pia imeandikwa kwenye gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Wabunge waikataa ripoti ya uchafuzi wa Mto Mara. Nikiliacha gazeti hili nalisoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandikwa maumivu, bei mafuta ya petroli dizeli za paa, Taboa yajipanga kupandisha nauli bidhaa nazo. Ukurasa ule wa pili utaendelea na habari hiyo kwa kina zaidi. Samia aziweka mtegoni TCD na kikosi kazi, ni habari ambayo inapatikana ukurasa ule wa 3. Lakini wabunge wataka kamati huru uchafuzi Mto Mara, ukurasa wa 3 gazeti hili limeandika habari hiyo kwa kina zaidi. Kizimbani madai kusambaza picha na video za Profesa J, habari ambayo inapatikana ukurasa ule wa 7 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiliacha gazeti hili nalisoma gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandikwa nondo tatu nzito za Rais Samia kwa TCD, ni habari ambayo inapatikana ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili. Lakini NCCR ya wakana wajumbe mkutano wa Samia na TCD. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 4. Watuhumiwa picha za Profesa J Koltini, habari hiyo nayo inapatikana ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili. Lakini wabunge wacharuka vikali ripoti uchafuzi Mto Mara, Habari utaipata ukurasa ule wa tatu. 150 hawajulikani waliko shambulio la treni. Lakini waziri Dr. Mwigulu atoa rai wadau sekta ya mifugo. Ukinunua nakala yako ya gazeti hili la Raia Mwema utasoma habari hizo kwa kina zaidi. Na nikiliacha nalisoma gazeti la Tanzania Leo ambalo limeandikwa Samia ataka utaifa majadiliano TCD, asisitiza ushirikiano ili kujenga nchi, asema Tanzania haitajengwa na mtu mmoja, afafanua dhana mfumo wa vyama vingi. Lakini bei ya petroli dizeli ya paa, EWURA yasema. Ukurasa wa tatu utasoma habari hiyo kwa kina zaidi. Wabunge waikataa ripoti ya Mtomara ni habari ambayo imeandikwa takribani magazeti yote, na katika gazeti hili la Tanzania Leo utaisoma katika ukurasa ule wa pili. Nahodha apishwa bungeni, apewa kiti cha Polepole, asalimia wabunge. Ukurasa ule wa tatu habari hiyo imeandikwa kwa kina zaidi. Warioba awaonya wanasiasa, ni wale wanaotoa salama za kisiasa madhabahuni, ni wale ambao wanasalimia kwa kutoa salamu zile za kisiasa madhabahuni. Katika gazeti hili utasoma habari hizo kwa kina zaidi. Kinana atuma ujumbe mzito Chadema na NCCR Mageuzi. Ukurasa ule wa tatu wa gazeti hili habari hiyo imeandikwa kwa urefu na undani zaidi. Leo sina la zaidi kwenye kurasa za magazeti, tukutane tena kesho wakati na muda kama huu. Jina langu mimi naitwa Billy Daima.